Watu wanne wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi walipokuwa wakichimba kaburi katika kijiji cha Kibaoni, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Chunya Mayeka Mayeka amewataja waliofariki dunia kuwa ni Yohana James mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Majengo Chunya mjini, Paul Mwasongole mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Chunya mjini, Swalehe Ibrahim mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Chunya mjini na Bonny Lauliano, yeye anatokea mkoa wa Songwe, ambapo pia amemtaja majeruhi kuwa ni Zuberi Mahona mwenye umri wa miaka 40, yeye ni mkazi wa Chunya mjini. Tukio hilo limetokea Januari 9 mwaka 2022 majira ya saa 7 kamili mchana katika makaburi ya Kiislamu Kibaoni Chunya, ambapo walikutwa na mvua wakiwa wanachimba kaburi kwa ajili ya kuhifadhi mwili wa mama aliyefahamika kwa jina la Mama Joseph.
Ni kweli jana kumetokea maafa. Kuna watu wanne wamefariki hapo papo wakati huu kwa sababu walikuwa wanachimba kaburi na kumetokea msiba hapa. Kwa hiyo walipokuwa wanaandaa kaburi lile, mvua ikaanza kunyesha mida ya saa 8 kwenda saa 9.
Ndio.
Sasa wale wao wengine wote walikuwepo, wengine walisogea pembeni kujikinga na mvua, wakabaki wakianza ajili ya kumalizia lile kaburi, kwa sababu kulikuwa kuna udongo bado huko chini. Wakaona hebu tutoe ili kama mvua inanyesha
Ndio.
tengeneze tope mle. Kwa hiyo wakabaki watu watano, mmoja akawa yuko ndani kule, wengine wakawa juu, wanne wakawa juu, mmoja akawa kule kwenye shimo.
Okay. Ndio.
Ndipo radi ilipopiga, wale wanne wote waliokuwa juu wakafa pale pale. Na of course walipelekwa hospitali, lakini ikaonekana kwamba walikuwa wameshafariki tayari.
Ndio.
Daktari akathibitisha kwamba walishafariki. Kwa hiyo yule aliyekuwa ndani ya shimo alijeruhiwa na sasa anaendelea vizuri na ametoka hospitali.
Okay. Na
Ni waliokufa majina yao ni kama ifuatavyo.
ndio.
Ni wa kwanza ni Yohana James, umri miaka 30, ni Msukuma, kazi mkulima, mkazi wa Majengo Chunya.
Ndio.
Wa pili ni Paulo Songole, umri miaka 40, Msafa, mkazi wa Chunya. Wa tatu ni Swalehe Ibrahim Mbilinyi, umri wake ni miaka 23, Mkinga, mkulima, mkazi wa Chunya mjini. Na wa nne wa mwisho ni Boniface Laulian, umri miaka 40, Mnyiha, mkulima, huyu mkazi wa Mbozi Songwe. Na yule aliyejeruhiwa anaitwa Zuberi Mahona, umri wake miaka 40, ni Mhehe. Kwa hiyo tayari wengine leo kwa saa 7 hii mazishi yataanza, yatafanyika na saa 10 tukuwahifadhi kwa jumba za milele.
Okay. Okay. Labda mkuu wa wilaya, kuhusiana na tukio hili ambavyo limeweza kutokea, na labda tayari huko nyuma kumeshawahi kutokea kitu kama hiki au hii ni mara ya kwanza, lakini tunazungumziaje kwenye swala zima la hizi mvua ambazo zinakuwa zinaendelea, lakini pia kama wewe ni mlinzi wa usalama katika wilaya ya Chunya, ushauri wako ni nini, lakini maoni yako ni yapi pia kwa wananchi kwa ujumla katika kipindi hiki cha mvua?
Kwanza hii mabalaa yanayotokea kutokana na radi ni mabalaa ambayo yanatokea sehemu nyingi katika dunia hii ama katika nchi yetu hii. Hili linakuwa na mshtuko mkubwa kwa sababu kwanza tumepoteza watu, tumepoteza nguvu kazi, lakini limekuwa na taharuki kwa sababu pia haijawahi kutokea. Sijui kama kuna taarifa zilizoshawahi kupatikana sehemu yoyote kwamba watu wanachimba kaburi kumhifadhi mwingine na wao wakapata na umauti hapo hapo. Ni matukio kwa kweli yamesikitisha na limetoa taharuki, lakini ni matukio ambayo yanajitokeza bila kufahamu, huwezi ukatarajia. Kwa hiyo tunalichukulia tu kwamba ni majanga kama majanga mengine ambayo yanaweza kutokea.
Nawezaje kuambia Wanachunya, unajua mvua zimechelewa kuanza kulingana na majira ambavyo yanavyokuwa. Sasa zinapokuwa zinachelewa namna hii huwa zinakuja na kasi sana, zinakuja na mambo kama haya. Kwa hiyo labda ni wasii Wanachunya waweze kuchukua tahadhari kwa hizi mvua zinazokuja, kukaa sehemu ambazo hazishawishi kwa upande wa radi, kama sehemu yenye miti mikubwa, kujikinga chini ya miti mvua zinaponyesha ukakimbilia chini ya mti, ama kukaa sehemu yenye miinuko mikubwa. Wachukue tahadhari, wakae mbali na maeneo hayo, ama kuzima matumizi ya umeme kwa muda wakisubiria mvua zipungue ama ziishe kabisa, ndivyo wawashe. Kwa kweli tumesononeka sana, ni vijana wadogo tulikuwa tunawatarajia na walikuwa kwenye kazi ambayo walikuwa wanaifanya ni ya yani kama ibada, kwa kwenda kumtengenezea mwenzao sehemu ambayo atatunzwa, atahifadhiwa. Ilikuwa ni kama ibada kwa wao, lakini na wao hawakujua kama mauti ingeweza kuwakuta. Kwa hivyo nitumie fursa hii tu kuwaomba tutulie kwa wakati huu. Ni wakati mgumu kidogo, lakini tujue tu Mungu mwenyewe ndio huwa amepanga kifo cha kila mtu. Asante sana.
Nakushukuru sana mkuu wa wilaya, asante sana kwa ushirikiano.